Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaka, mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Oh, mi naitwa Elias.
Elias. Muislamu eh?
Ah, niko hapo, siko Mwislamu,
Mkristo?
Kristo.
Oh. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu kwa leo?
Okay. Swali yangu ilikuwa ni mbona kwa upande wa Waislamu huwa wanaruhusiwa kuwa na wake wanne, zaidi ya wanne ama wanne, kando na vile hizi dini zingine. Hiyo
Sijakuelewa vizuri. Yaani mbona Waislamu wanakuwa na wake wanne au tatizo gani?
Na waliruhusiwa hivyo, na hiyo hao wengine hawajapewa idadi ya kuoa hizi dini zingine.
Unajua hizi dini zingine hawana utaratibu ambao umetoka kwa Mungu. Sasa labda wameweka utaratibu wao na fikra zao namna walivyotaka. Ila katika Qur'ani hakuna mahali imelazimishwa uoe wanawake wanne, hapana. Kuna utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuzungumzia tena kwa undani sana, tena kwa uzuri. Unaona eh? Ameeleza vizuri, na Uislamu peke yake ndio dini ambayo inakubalia mwanaume kuoa mke mmoja. Hii dini zingine sijapata hiyo, isipokuwa katika fikra zao walijiwekea wao wenyewe. Qur'ani 4:3 Mungu anasemaje? Na uangalie vizuri uone.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Unasikia wanaambiwa oweni mnaowapenda katika wanawake.
madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja.
Unasikia? So Qur'ani inakwambia kama wewe huna uwezo basi oa mmoja. So Qur'ani ni kitabu ambacho kinakukubalia kama uko na uwezo unaoa wawili, watatu au wanne. Lakini kama wewe huna uwezo basi wewe kaa na mmoja. Uwezo wako ni mmoja, basi wewe baki na mmoja. Usijiwekee wanawake wawili wakati huna uwezo. Wewe kaa na mmoja, lakini usije ukawa mzinifu, kwa sababu ukizini utamletea ule mke wako maradhi. Badala ya kuwa mzinifu, afadhali kuoa mke wa pili. Pata vizuri eh? So Uislamu uko vizuri sana. Hivi nyinyi katika Ukristo mmeruhusiwa kuoa wake wangapi?
Hatujapewa hesabu, lakini
Oh. So hata ukitaka kuoa 10 unaoa, manake hakuna hesabu.
juu sasa kwa Islamu nilikuwa nashangaa mbona wamepewa idadi ya kuoa.
Tumewekewa idadi kwa sababu huwezi pitisha wanawake wanne. Ukipitisha sasa wanne utahudumia namna gani?
Sasa mwisho ni wanne.
Mwisho tumepewa wanne.
Oh,
Na kama huna uwezo wewe baki na mmoja.
baki na mmoja.
Kama unaridhika kwa huyo mmoja baki naye. Mbona uongeze wa pili wakati wa huyo mmoja unaridhika naye kwa kila kitu? Wewe baki na huyo mmoja. Kama uridhiki na huyo mmoja basi ongeza wa pili kuliko kwenda kuzini. Manake zinaa nayo inaleta machafu mengi sana.
Yeah.
Yeah.
Alafu swali lingine, alafu mbona mkiwa mnaenda ibada mnatenga wanawake wanakuwa na wanaswali rumu ingine, nyinyi rumu ingine wanaume, mbona msikue pamoja?
Naam. Naam. Yaani tusikae kama mahindi na maharagwe. Hiyo haiwezekani. Yaani ile mafunzo ambayo tumefunzwa, wanawake wanakuwa wako nyuma, wanaume wanakuwa mbele. Napata vizuri eh? Lakini kwa msikiti wanawake wanakuwa pande yao, wanaume pande yao, lakini mwanaume ndio anaongoza ibada. Ni kwa sababu katika ibada kuna kitu inaitwa concentration, yani watu wanatakana wa concentrate na ibada, lakini pindi unapowachanganya wanaume na wanawake ile concentration itakosekana. Pata vizuri eh? Kwa sababu ya maumbile ya wanawake, maumbile ya wanaume. So katika ibada ndio watu wanaingia ili wa concentrate. Unaona eh? Wanaume wanaingia kando, wanawake kando. Wakimaliza wakienda nyumbani wote wanakuwa pamoja. Na nyinyi ni kukataa, mmekataa kwa sababu pia Biblia imewaambia wanawake wakae kando, wanaume kando, hata ikiwa ni wakati wa kuomboleza au wakati wa nini. 12:12 kitabu ni cha Zakaria. Leo sauti sijui itakuwaje. Leo sauti itakuwa balaa, manake inaonekana wakaongeza kabisa. 12:12 Zakaria. Ndio sioni kabisa. 12:12 Zakaria. Hebu angalia inasemaje.
Hata kuomboleza ilikuwa wanawake kando, wanaume kando. Hebu angalia.
Nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Asante.
Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Asante.
Jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Unaona, hata Biblia inasema wake zao peke yao na wanaume peke yao. Ila nyinyi kwa sababu hamconcentrate na maandiko, mnafuata maybe mpangilio ya watu, mkaondoa hiyo, mkachanganya wanawake na wanaume wote wanakuwa pamoja, ambao sio kitu ambao ina nidhamu nzuri. Inafaa wanawake kando, wanaume kando. Alafu kwetu wanaume ndio wanaongoza ibada. So wanaume ndio unaona wamepewa kipaumbele. Kama ni wakati wa Idi, wanaume wanaswali mbele, wanawake wanaswali nyuma ya wanaume. Ni mpangilio ambao Mungu amepangilia.
Au swali lingine,
Naam.
mbona yani kama sisi tukienda kuabudu tunaoga, tunavaa vizuri, nguo mzuri, tunaenda kuabudu.
Naam.
Lakini nyinyi mkishaoga, mshavaa, bado kuna vile mnatumia, mnasema kuchukua udhu.
Naam. Kutawadha.
Tawadha. Mbona inafanyika hivyo na mshaoga?
Ni kwa sababu kuoga na kuchukua udhu ni vitu mbili tofauti.
Okay.
Manake kuchukua udhu na kuoga ni vitu mbili tofauti.
Okay.
Kuchukua udhu ni amri tumepatiwa, lazima tunaifanya, na kuoga ni usafi ya mwili yote unaoga, lakini kuchukua udhu ni kwa ajili ya kuanza ile ibada. 5-6 Qur'ani. Kuchukua udhu ni 5-6 Qur'ani.
Hata Yesu alituambia mkitawadha, kama mmeoga mtawadhe.
5-6 Qur'ani. 5-6 Qur'ani.
5:6 Qur'ani. Naye Baba inasema hivi:
Naam, 5-6 Qur'ani.
enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mlioamini. Unaona, so ni sheria ya wakati wa kwenda kusali lazima unatawadha. Kuna kuoga na kutawadha. Kuoga ni tofauti na kutawadha. Na mpaka kutawadha unakusudia kwa sababu unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na katika kuoga pia ni pati ya ibada, manake kuoga kuna namna unafaa pia kuoga. Unaona, eh? Yaani Mungu ameelekeza wanadamu kwa kila jambo. Isipokuwa sasa wanadamu wanakuja wanaweka vitu vyao namna wanavyotaka. Yesu pia anaamrisha watu watawadhe, lakini nyinyi mnakataa. 13:5 kitabu cha Yohana.
Aya 5 Yohana. Hii mambo ni ya Yohana 13 aya 5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Naam.
Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Asante.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Asante.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Asante. Utalifahamu.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Asante.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Asante.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Unasikia? Yaani anawaeleza namna ya kutawadha. 13:13.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu.
Unasikia, ukioga pia unatawadha. Kuna kutawadha na kuoga. 13:13 inasemaje?
Yohana
Hiyo hiyo.
13:13. Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Kwa sababu
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kuwatawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi.
Nanyi unasikia, so lazima utawadhe. Anasema mimi ni mwalimu na nimewafunza namna ya kutawadha, so na nyinyi nafaa mtawadhane nyinyi kwa nyinyi. Yaani unamfunza yule ambaye bado hajajua, unamuonyesha jinsi ya kutawadha. Na hivyo hivyo ndo saa hii ukisilimu, tukienda msikitini lazima tutakuonyesha namna ya kutawadha.
Yesu anasema amewapatia kielelezo.
Kwa hivyo sisi watu Waislamu Kristo tunakosea kwenda kama hatuja.
Unajua nyinyi hamwendi kufanya ibada.
Fanya ibada
Maanake ibada ina utaratibu wake. Nyinyi mnasema mnaenda kuomba, na kuomba unaweza omba wakati wowote, sawa? Kuomba utaomba Mwenyezi Mungu akufanyie hivi na hivi, lakini ibada ndio iko na hizi masharti, lazima utawadhe nini ndio uingie katika ibada, kwa sababu ibada ni mfumo mzima wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, so iko na masharti zake. Lakini kuomba unaweza omba ukiwa kwa kiwanja, unaweza omba ukiwa unatembea, unaweza omba, lakini ibada ina masharti zake. Ambayo ni ibada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo unasikia lazima kwanza utawadhe, kwanza unatia nia, alafu unatawadha, ndio unaenda ukinini. Ukimalizia unaingia katika ibada sasa.
So alafu kama umekuwa Muislamu,
Naam.
lazima ukuwa unavaa vile mavazi ya huyu mwenzangu amevaa, na lazima uvae kofia ama unaweza vaa tu mavazi kawaida.
Katika mavazi unaweza vaa kanzu pia, kanzu ni sunna, na unaweza vaa kawaida namna ulivyovaa pia, ila sasa pale chini lazima unakata juu ya kuvuta uchafu, inaitwa yani isipite. Unaona hii nguo isipite hapa kwa hii anka iko hapa, unaona juu ya kuvuruta uchafu chini, unaona yani unaangalia ndio uwe uko nini, ni sunna pia, unakata hapo, basi inakuwa iko safi, nguo ziko safi, ziko sawa, unaweza ukaswali nazo. Lakini ni bora pia ukikuwa na nafasi unavaa kanzu, inakuwa ni bora zaidi pia.
Alafu nilikuwa naona zile misikiti za kwetu huko Mumias kwa wanaachilia, lazima waachilie masharubu, yani ndevu. So ndio kitu nilikuwa naona wengi wakifanya hivyo.
Ndevu pia ni sunna, tena iliyowekwa nguvu vizuri pia. Kama zako naona ziko zinatoka, unaweka mbona hamna tatizo, unaweka ndevu inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa sababu mwanaume pia ndevu inampa nini vizuri.
Alafu kuna kitu ilikuwa inanisumbua.
Naam, inakusumbua sana. Kama umetoka Mumias kwanza hiyo area, mimi najua watu wanaitwa Waanga. Sio Waanga. Kuna kabila iko pande ile, wengi sana ni Waislamu. Yaani area ya Mumias kwenda huko watu wengi ni nini? Wahanga, Wahanga.
Hata mimi mwenyewe ni muwanga tu.
Oh, ni Mwanga pia. Oh, hiyo kabila unapata almost 99% ni Waislamu. Na Wasamia utapata labda 5% ndio si Waislamu, lakini wengi ni Waislamu. Na hawa 5% inasemekana walikuja kutolewa na hii misaada ya kanisa kanisa, wanapewa sijui unga, sijui sukari, sijui nini, shule wanalipiwa bure, ndio wakaja wakitolewa polepole, lakini kule ilikuwa ni Waislamu 100%.
Alafu swali yangu ni kwa nauliza, mbona wengi nilikuwa nawaona pale kuna alama inakuwa hapa hivi. Hiyo inatoka aje? Yani hiyo inakuja aje?
Inakuja hivi 48:29 Qur'ani. Inakujanga hivyo.
Hii kitu ilikuwa inanisumbua
Unaona mtu ako na alama hapa kwa kichwa hivi.
hapa hivi. Hapa.
Unaona alama iko. Asante sana. Inakujanga hivi 48:29 Qur'an. Inatokanga hapo 29 Qur'an.
48 Qur'ani nasema
Angalia vizuri mahali huwa inatoka.
Muhammad, angalia hapo, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Asante. Asante.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na wanasujudu pamoja. Sasa hii katika sijida hapa ndio hii alama inatoka, wanasujudu pamoja, maana yake wanapeleka nyuso zao chini, anagusisha chini. Sikiza habari.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao sasa zi katika nyuso zao.
na zi katika nyuso zao katika kwa athari, kwa athira na athari ya kusujudu.
Kwa sababu ya athari ya kusujudu. Unaona, wakisujudu unapogusisha hii sehemu kila wakati chini, itatokea hiyo alama. So inatokea kwa sababu ya mtu kupeleka uso chini. Unanipata vizuri
Kwa hivyo kumaanisha hata hizi zingine hizi zikiwa zinasujudiwa, hiyo alama itakuja.
eh? Kama watasujudu hao wengine itatoka, lakini wao hawataki kusujudu. Maanake wanajua wakisujudu itakuwa ni Uislamu huo. Wanaogopa kusujudu. Maanake usasujudu umesubmit to the will of your creator. Malizia.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Yaani huu ndio mfano wao katika Taurati na Injili, walikuwa wanasujudu wanapeleka uso wao chini. So wakipeleka ndio wanatokea alama.
Kwa ajili ya taathira athari ya kusujudu.
Sasa alafu swali yangu ni mbona
Naam. Sio kama ile ya watu wanaitwa hawa, wanaitwa nani hawa?
Baniani.
Baniani, wao yao wanaweka kadota hapa, sio hizo za kujiweka kadota, hapana.
Alafu swali yangu yani swala zenu yani au maombi yenu wewe mbona inakuwa si kama sisi wengine tumezoea Jumapili, kuna Jumamosi.
Naam.
Hiyo nyinyi ni hata kama ni Ijumaa, lakini siku zingine huwa mnafanya kila wakati, kila kutoka asubuhi saa 11 mpaka usiku kuendelea tu hivyo.
Ya, ni sheria ya Mungu kila siku tunafanya. Ni sheria ya Mungu 24:36 Qur'an ama 22:36 Qur'an.
24:36 inasema 24
36 24:36 ni sheria ya Mungu. Yaani Mungu ametupa amri ya kufanya kila siku. Angalia.
waonekane kwa kusali nyakati tano
Angalia hapa tunaambiwa tuonekane kwa kusali nyakati tano, yaani kila siku mara tano, hata Ijumaa tunaenda mara tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake,
Tena hizo nyumba Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na tena Mungu anasema litajwe jina lake.
yani misikiti.
Yaani misikiti. Malizia.
Inaendelea kusema humtukuza humo asubuhi na jioni.
Yaani tunamtukuza asubuhi na jioni. Ukisikia asubuhi kuna swala ya fajiri na adhuhuri. Malizia.
Tazama aya 50.
50:39 pia uzipate sasa zote.
Angalia hapa, ndio umepangiwa sala zote hapa. 50:39
50:39 na uone vizuri zote zimewekwa, sio vitu unatoa kwa akili tu.
ndio hiyo. Basi vumilia kwa hayo wasemayo na mtukuze Mola wako kwa kumsifu kabla ya kutoka jua sala ya asubuhi
Asante. Asante. Hiyo ni ile ya asubuhi unasikianga saa 11, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, asubuhi kabisa.
na kabla ya kuchwa
Na kabla ya jua kucha, yani adhuhuri ile saa 6:30, saa 7 ikienda, unasikia pia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, watu wanaitwa kwa msikiti.
adhuhuri
Malizia.
na alasiri.
Na alasiri ni ile saa 10. Ikifika saa 10 unasikia adhana imeadhiniwa, asri, watu wanaenda kuswali.
Na katika usiku pia
Na katika usiku pia
mtukuze sala ya magharibi
unamtukuza katika swala ya magharibi. Magharibi ni wakati ya saa 12:30 ama saa 12:50 saa hii inaingia, au saa 1 hivi inaingia siku hizi kwa sababu ya jua limebadilika kidogo. Unaona? So wakati jua linaingia, linaenda, inaanza kuingia giza, ndio inaingia magharibi hapo. Sikiza tena.
na isha.
Na isha ni saa 2 ya usiku. Na unanipata vizuri? Lakini isha inaingia wakati giza likiingia, inaanza pale. Unaona? Lakini saa 2 ya usiku pia utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kila siku mara 5 utasikia kukiadhiniwa. Watu wanaenda kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii dunia hatujaletwa kwa ajili ya kufanya tu biashara, hapana. 51 56 Qur'ani.
51 56.
56 Qur'ani. Kuna lengo na maksudi tulioletwa kwa hii dunia. Sikiza habari.
Angalia hapa, sikuwaumba majini na watu
Mungu anasema sikuwaumba majini na watu.
ila wapate kuniabudu.
Mungu ametuleta ili tufanye ibada. So wewe ulicholetewa duniani kufanya ni kufanya ibada, na ndio unaona mwanadamu maisha yake ni machache mno katika hii dunia, kisha unaondoka. So inatakikana kila siku uwe katika ibada 24/7, kwa sababu Waislamu wanaabudu pia usiku, unaamka unafanya ibada zako kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi. Anipata vizuri eh? So Muislamu katika 24 hours anaishi katika ibada. Yaani unakaa katika ibada, kila kitu unachokifanya ni ibada. Kwa ajili wewe unaishi muda mdogo, unaondoka katika hii ardhi. Na unaambiwa malipo ya akhera ndio makubwa mno. Wanadamu wanakimbizana na hii dunia, mali na nini, lakini akifa anaacha kila kitu katika hii dunia, haondoki na chochote. Lakini lau angelijua akhera ndio kuna malipo makubwa, basi angekimbishana na akhera, yani angewekeza mapema, angewekeza katika akhera. Yeah.
Alafu nilikuwa nauliza
Naam.
Muislamu for example, sisi Wakristo, mtu akifa unapata amechukua muda kama wiki moja, wiki mbili, familia muone, wapange matanga, alafu wamzike.
Naam.
Lakini kikwenu nyinyi inachukua ikienda sana siku 2.
Mshazika, alafu hamweki kwa sanduku, mnamshuka na hiyo nini, hiyo net.
Yeah.
Sasa na wana ujiuliza mbona haichukui muda baada kama siku mbili tatu, nini inaweza fanyika, alafu huwa hampeleki pale mahali pa kuhifadhi pale kama mochari kwa muda. Huwa nilikuwa najiuliza mbona hamkalishi sana, hata wiki watu wamuone wenye maybe marafiki, watu wa mbali.
Sisi hatufanyi hivyo kwa sababu kama marafiki wanataka kumuona wamtembelee wakati yako hai. Sawa eh? Alafu huwa tunazika mtu haraka kwa sababu binadamu akifa huwa anaanza kuoza, binadamu yote. So ndio unaona nyinyi mnakimbisha mtu katika mochari ili kidogo apigwe na baridi asioze haraka, lakini huwa anaanza kuoza huko ndani na nini. So mkitoa ndio unaona lazima mtumie marashi ya hali ya juu sana kwa ujaribu kufukuza wale inzi na nini, kwa sababu tayari binadamu yote akifariki anaanza kuoza. So hakuna haja ya kumpeleka katika mochari, haki iliyobaki ni kumzika. Kuna mambo matatu katika Uislamu tunaambiwa tuharakishe. Jambo la kwanza, mtu akifariki, unaona anafaa azikwe haraka haraka, isije ule mtu mkamchelewesha na alikuwa amefanya mambo mazuri akapatana na kheri zake, kama ni alikuwa amefanya mabaya ndio hivyo akapatana na shari yake aliyofanya. Unaona? So katika haya mambo matatu ambayo tumeambiwa tuharakishe, ya kwanza ni shahada, na ambayo mtu akitaka kusilimu unamharakishia anasilimu. Ya pili, mtu akitaka kuoa wanaozeshwa haraka wasije wakafanya zinaa. Na ya tatu ni mtu akifariki anafaa kuzikwa haraka haraka. Unaona? Na pia katika kuzika ndio unaona hatujawekewa mambo ya gharama. Ni mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe inajulikana kama sanda, anaweza kupelekwa kaburini, anastiriwa. Lakini nyinyi ni kwa sababu hamfuati Biblia ndio tatizo lenu. Nyinyi mwafuata wale wazungu, namna wanapowaletea kitu ndio mnakipokea vile vile. Mambo ya sanduku hamna. Nyinyi mmeileta na mkafiksi. Sikiza watu walikuwa wanazikwaje katika Biblia na walikuwa wanazikwa siku gani? 5:5 kitabu cha Matendo ya Mitume, usikie vitu namna vinavyoteremka.
5 5 mambo ya Matendo inasema.
5:5 Matendo ya Mitume, usikize vitu namna vinavyokuja. 5:5 Matendo ya Mitume, sikiza vitu namna vinavyosema.
Angalia hapo. Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno hayo
akaanguka akafa.
akaanguka akafa.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Asante vijana.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Angalia, Biblia inasema watu walipokuwa wanakufa walikuwa wanawekwa katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe ambayo maiti anafungwa nacho anapelekwa kaburini. Na nyinyi katika itikadi yenu wa Kristo mnasema Yesu
Alikufa?
alikufa katika itikadi yenu. Je, Yesu alizikwa na sanduku?
Hapana,
Nyinyi mnasema alifungwa na kitambaa nyeupe.
nyeupe.
Kwa nini afungwe na kitambaa nyeupe wakati Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao? Alishindwa tu kumtengenezea Yesu kasanduku kadogo?
Hiyo wakati maybe haikuwa na wakati wa kutosha wa kutengeneza juu ilikuwa ni usiku.
Kwani ilikuwa ni usiku? Si wangemweka basi siku mbili tatu ndo watengeneze vile venye mnawekanga.
Vile mnawekanga.
Hii ni mambo ambayo ni innovation mliweka. Unajua katika dini ya Kinasara ama dini ya Kikristo huwa nyinyi mnatafuta mambo yale tu, mtu akilete jambo mnaliiga, nyinyi mnaweka. Hii mambo ya sanduku ilianza hapa Misri na ilikuwa ni ya kuhifadhi miili, haikuwa mambo ya kuweka. Walikuwa wanaweka mwili, wanapaka dawa, wanaweka katika hizo sanduku, ndio wanakuja kufungua tena wanapaka dawa, yaani wanahifadhi mtu aliyekufa miaka iliyopita, wanamuona bado. Lakini haikuwa imewekwa ati ni ya kuzika watu, lakini nyinyi mkakuja mkaweka kama innovation, mkawa ndio mnatumia katika kuzika watu, ambao ni makosa. Kuzika mtu na sanduku, hakuna dini ambayo inakwambia uzike na sanduku, labda kwa dharura watu wanazikwa kwa sanduku. Kwa mfano, Muislamu amekufa na ile sehemu ambao wanazika kuna maji, unapata vizuri. Sasa hiyo inaingia dharura, na nipata vizuri eh? Ndio anawekwa pale kwa ajili ya ile maji kwanza anawekwa kwa ile kitu inakaa kama sanduku ndio inawekwa pale, lakini hiyo ni kitu ambayo ni emergency, lakini nyinyi mmeifanya ni itikadi yenu. Sanduku unapata mtu anatengeneza sanduku ya 200,000, sanduku ya 100,000, na mwenye anazikwa na hiyo sanduku ya 100,000 amekufa kwa ajili ya njaa.
Na wakati alikuwa mgonjwa, watu wao wanamwambia tuchangishie huyu mtu atoke hospitali ama apate pesa ya kufanyiwa matibabu. Watu wana left katika group. Lakini akifa ndio watu wanasema tutachanga ndio azikwe na sanduku ya bei. Hiyo ni mchezo ya kuigiza. Napata vizuri. So haimo katika maandiko, haimo hiyo. Tuzike watu na masanduku, haimo. Ni innovation, yani vitu watu wameiga tu wakaweka. Yeah.
So alafu swali lingine ni alafu wakati ashazikwa, mshazika mtu wenu, yani kwa Kiislamu napata wanamweka, yani hao hawaweki kama Wakristo wanaweka msalaba.
Naam. Tuweke msalaba. Maanake msalaba ni alama ya laana. Sasa hatuwezi wekea mtu msalaba ambao tuseme huu kalaaniwa, hapana. Msalaba ni alama ya laana. Ukiona mtu akifa akiwekewa msalaba, unajua yule aliyezikwa pale kalaaniwa na Mungu. Yeah.
So nilikuwa naona kule Mumias mtu akizikwa kwa Kiislamu wanaweka vijiti nne huko zile, huko mbili, side ingine mbili. Sasa sikujua maana hizo vijiti ni kwa nini.
Hakuna sheria imekuja tuweke vijiti vinne, wala sijaipata, ila labda wanaweka kwa ajili ya ile mchanga na wajue saizi ya kaburi mahali ule mtu amezikwa, kwa sababu ile makaburi kesho kuna kuja kuchimbwa mtu mwingine, labda anaweka ili ijulikane ile size. Sawa? Labda niyo anaweka. Lakini haijasemekana ati ukizika lazima uweke vijiti vinne, hapana. Sijapata hiyo. Hiyo riwaya bado sijaipata.
Alafu sasa hii wakati sasa mnaenda kuabudu, huwa mnaacha viatu, yani mnatoa viatu. Kama si kama sisi tumezoea tunaingia na viatu zetu, tunafanya ibada tunatoka.
Naam.
Lakini nyinyi wote wanawake kwa wanaume wanaacha nje ama wanaacha kwa mlango, ndio mnaingia bila viatu. So wanajiuliza mbona wao mnaacha viatu na ili hali mmeoga, mmeosha mkono, mmetawadha, na ukavaa viatu.
Viatu huwa vinatolewa kwa ajili ya najis, kwa sababu maybe zimekanyaga mavi, zimekanyaga mkojo, vitu kama hizo. Lakini kuswali katika Uislamu na viatu pia ni sunna. Lakini uhakikishe viatu vyako vina yani ni visafi, hazina najis. Unanipata vizuri eh? Lakini siku hizi unaona misikiti tumeweka carpet. Sasa wewe ukiingia na viatu huko na kanyaga kanyaga, unaona sasa hapo kidogo utaleta ile vumbi ya nje na uweke hapo. Lakini katika Uislamu kuswali na viatu inakubalika, ni sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi imekuja kaswali na viatu imo. Unaona? So kuswali na viatu katika Uislamu ni sunna, sawa?
Lakini na kwa nje kwa sababu ya usafi.
Lakini sasa ile viatu lazima uhakikishe hazina najis. Unaona? Juu ya hiyo shaka mingi ya kuangalia hizi viatu kama iko na najis, ni bora ukitoa inakuwa hauna ile wasiwasi. Na unanipata vizuri? Yaani hiyo wasiwasi inatoka. Kwa sababu viatu umeziacha pale, labda zilikanyaga mkojo na nini, imekuwa najis, sasa umeziacha pale, hauna wasiwasi. So inakuwa ni beta unatoa. Lakini katika inakubalika, ni sunna kuswali na viatu, lakini uhakikishe ziko safi.
Kwa safi.
Lakini pia vitabu vinaeleza watu wengi walikuwa wanatoa viatu kwa ajili ya kuheshimu kuzungumza na Mwenyezi Mungu, maana mahali unapoongea na Mungu ni patakatifu. Pia Biblia inazungumzia kutoa viatu, Yoshua 5:14 baba.
Niko na Musa hapo karibu. Kutoka 3:3 inasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Asante. Asante.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa.
Akamwambiaje?
Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Kwa nini? Unasikia mahali alikuwa anasimama ni sehemu takatifu, anazungumza na Mungu, so viatu inashika najisi na nini. Kuna jamaa akaabudu na viatu.
Yoshua.
Unaona Yoshua, kwa sababu viatu saa zingine ziko na najisi. Sikiza namna ilivyokuwa Yoshua, ni ukitoka tu nini Kumbukumbu ya Taurati unaingia Yoshua.
Niko nane Taurati Yoshua. Haya, Yoshua 15:14.
Ukiingia Yoshua 5:14. Yoshua 5:14. 5:14 Yoshua.
Angalia hapa.
Bisa habari.
Akasema, lakini nimekuja sasa niliye amiri wa jeshi la Bwana.
Niwe. Asante.
Yoshua akapomoka kiusouso
Yoshua akapomoka kiusoso, maana yake kapeleka uso wake chini.
hata nchi, naye akasujudu.
Naye akasujudu.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake?
Huyu amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni mahali patakatifu.
Kwa nini? Unasikia? So pia aliambiwa atoe. So ni vizuri
Yoshua akafanya vivyo hivyo.
Yoshua naye akatii akatoa. So wewe pia ukiingia sehemu ambayo ni takatifu unaongea na Mungu, ni bora utoe, kwa sababu hizi viatu uko na shaka nazo kuwa ziko na najisi. Unaona, ndio unaona sisi huwa tunatoa naziweka pale nje kwa sababu kuna mkeka pale, alafu tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Alafu swali yangu ni hata kama sasa nakaribia kufunga.
Naam. Sasa hivi tunakaribia Ramadhani. Hata tunawakumbusha Waislamu, manake tuko na wanafunzi 200 wa kusilimu na ni zaidi, lakini wale ambao tulikuwa tunaweka utaratibu kuwafuturisha ni 200, na kila family inahitaji shilingi 15,000 kwa ajili ya kununua rationing ya huo mwezi wa Ramadhani. So tunawakumbusha Waislamu wale ambao wana uwezo, hiyo mchango bado tunaendelea nayo na bado hawajaanza kujitokeza kwa wingi. Tunaomba Waislamu tufanye hiyo mchango inshallah biidhnillah. Tunafika Ramadhani bado siku 11 kama sijakosea. 10, 11 bado tuingie Ramadhani.
Yeah. So swali yangu ni wakati sasa ushafunga, kama wakati kama mchana sasa saa hii,
Naam. Naam.
kama kitu kinaweza kuudhi ama mtu anaweza kuudhi kule kazini, ushtukie mmekosana mpaka mnafika kwa point ya kushikana mashati hivi, ama mnapigana, hiyo inaweza haribu, ama ushtukie umetoa kitu kama katusi hivi, umemtusi ya ile kukosana.
Naam. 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 Hiyo inaharibu saumu yako. Hiyo yote ni katika miongoni mwa vitu vinaharibu saumu ya mtu. Ukipigana, ukifanya nini, hizo vitu unafaa unajizuia zaidi sana. Unaona, kwa sababu wewe uko katika ibada. Unaona, huwezi kuwa uko katika ibada na unafanya mambo mengine. Ukiona mtu anakuudhi, muondokee. Na nipata vizuri?
Mimi nimefunga,
Unamwambia mimi tafadhali, unamuondokea, unajiepusha na ile balaa yake. Sawa eh? Manake sasa wewe utapigana, mtamwagana damu pale, ile saumu yako itaharibika, au mtukanane, mkitukanana bado saumu yako unaharibu. So saumu kuna vitu mingi sana inafaa ulinde. So sio vizuri. Wewe ukiona mtu anataka kukutukana, wewe muondokee. Kwa sababu hakuna kitu ambaye atakudhuru nayo. Mtu akikutukana wewe na wewe umemuondokea, ukimuondokea anabaki yeye anajiona mjinga. Unapata vizuri eh? Na ukiona mtu anataka mpigane, wewe unamuondokea, unaenda, unaachana naye. Ni vizuri zaidi. So ni vizuri sana wakati wa Ramadhani ujizuie sana, hata wakati sio wa Ramadhani ni vizuri kujizuia. Leo unaweza mtu akaja na jazba zake anataka kupigana nawe, ukampiga ngumi moja, ikawa ule mtu amekufa. So ilikuwa labda amebaki kitu kidogo, ni kisababu amekufa, wewe ukashikwa ukawekwa jela, ikabidi ufungwe maisha juu ya hiyo jambo uliofanya. Na unaona ni kwa ajili ya hasira. Ndio unaambiwa hasira saa zingine hasara. So ni vizuri ukiona mtu anakuja kwa hii njia muondokee tu kwa usalama. Akikufuata zaidi kuna asasi za usalama. Anaweza peleka huko akadiliwa naye na polisi na visa nini nyingine. Unaona vizuri, lakini vizuri kujiepusha. So hiyo inaweza kukuharibia saumu yako.
Na in case sasa ikifika kwa point ifanyike, utakuja kuongeza siku za kufunga.
Itabidi utakuja kulipa, utalipa hiyo siku. Maanake itakuwa saumu yako umeiharibu, sasa itabidi utalipa hiyo siku. Lakini vizuri zaidi kujizuia kuliko kunini. Na wale pia wako na madeni ya ile Ramadhani nyingine, saa hii wako na chance ya kulipa kwa sababu tuko Shaabani, wako na chance ya kulipa ile siku ambayo hawakufunga ile Ramadhani nyingine, ndio tukiingia hii mtu anakuwa hana deni, kwa sababu siku ambayo haukufunga inaingia katika deni, unadaiwa.
Alafu so in case kama sasa umeanza kwa ile harakati ya kufunga, umeamka kuchelewa, masaa imekuishia, masaa ile ya kupika ndio kule, utafanya aje?
Naam.
Unaweza
unafunga tu.
Unafunga tu kama umepitwa na suhur ile ya asubuhi, wewe unaendelea tu unafunga, unaendelea unafunga.
Hiyo siku unaamua ndio hivyo hivyo unafunga hivyo, thawabu unazipata tu. Maana saumu anayelipa ni Mwenyezi Mungu na anayejua mja amefunga ni Mungu. Unanipata vizuri eh? Maanake mimi tunaweza kuwa na wewe hapa na kuambia nimefunga, kumbe nimeingia pale kwa kibanda nikapakia pilau yangu. Alafu nikakuja nikakwambia leo saumu imeshika sana, unaona eh? So saumu ni siri ya mja na Mola wake. Unanipata vizuri eh?
Alafu sasa pia kitu kama kutamani kitu, sema anatamani nguani, hiyo inazaribu saumu.
Kutamani nguo haiwezi haribu saumu. Ukitamani nguo, ukitamani nyumba itaharibu saumu namna gani? Kutamani labda wewe unatamani Mungu akikujalia utajenga nyumba kama hii.
Tanunua hiyo
Umetamani ile nguo, yani mimi Mungu akinipa mali nitanunua nguo kama ile. Maanake umeona nguo ni smart, ni nzuri, ukasema nikipata mali nitanunua nguo kama ile, nikipata nini nitanunua nyumba kama ile. Ni matamanio mazuri, maanake unatamani kitu mzuri, lakini sio kumuonea husuda mwenye ako nacho. Hiyo ndio makosa, kumuonea husuda mwenye ako nacho. Hapana, we umetamani huyu anatembea na gari nzuri, anatembea na Vogue, unaambia Mungu na mimi Mungu akinipa mali nitanunua Vogue.
Tanunua kama hiyo.
Unaona? So hiyo ni nzuri pia. Unajifanyia unajipredictia mazuri, yani unajitakia mazuri.
Alafu sisi kama Wakristo huwa tunasherehekea Krismasi.
Nyinyi sasa kama Wakristo mnasherehekea Krismasi?
Yaani kawaida ikifika
Yaani mnasherehekea Krismasi. Na hii Krismasi huwa ni nini haswa?
huwa tunasherehekea Yesu kuzaliwa kwake.
Kuna evidence yoyote Yesu alizaliwa Krismasi ama ni watu tu walitokea na fununu zao, au kuna ene kitu ya kutresiwa watu wanasherehekea Krismasi?
Ya, sisi tulipata ikiwa inaendelea hivyo, tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Je, wanafunzi wa Yesu walisherehekea kuzaliwa kwa Yesu?
Hawakusherehekea.
Sasa kama wanafunzi wa Yesu hawajasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, nyinyi mlijuaje na mlitoa wapi? Na wale wanafunzi ndio walikuwa karibu sana na Yesu. Si wao ndio wangeonyesha wanafurahi, wanampenda Yesu, washerekee kuzaliwa kwake. Sasa nyinyi mmekuja karne za nyuma mnasherekea kuzaliwa kwa Yesu. So wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanampenda Yesu kwa sababu hawajasherekea kuzaliwa kwake. Nyinyi mlitoa wapi? Kama Mariamu amesherekea kuzaliwa kwa Yesu.
Hapana.
Sasa kama hata mama ya mtoto hajasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hii Krismasi kwanza ni jambo la uongo mmeletewa, na ni jambo ambalo ni mwizi aliachiliwa kutoka gerezani. So wewe unasherehekea mwizi kuachiliwa kutoka gerezani, unadhani ni Yesu amezaliwa. Hii ni jambo la uongo, ilifanyiwa fiction na mkaletewa, kwa sababu nyinyi mnajulikana ni watu ambao hamtaki kuchunguza jambo limetoka wapi. Maadamu limeletwa na ngozi nyeupe, mnaikubali tu. Yaani maadamu imeletwa na hawa missionary, mnaikubali tu. Na wao siku hizi hata wafuati hizi vitu. 52:31, sikiza nini kilichofanyika Disemba tarehe 12. Sio Yesu kuzaliwa, mwizi kaachiliwa gerezani, kafanya balaa zake, kaachiliwa gerezani. Nyinyi mwachukulia mwasherekea ati kuzaliwa kwa Yesu, hamna. Sikiza habari namna zinavyoteremka.
52 31, mambo ni Yeremia inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Ilikuwa ni katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini.
mfalme wa Yuda,
Tena alikuwa ni mfalme wa Yuda.
katika mwezi wa 12
Ilikuwa ni mwezi wa 12 ndio mnaita Disemba.
siku ya 25 ya mwezi,
Tena ilikuwa ni siku ya 25 wa ule mwezi.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akaminua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Hivi Merodaki. So Disemba ni mwizi aliyetolewa gerezani. So wewe ukisherekea huwa unasherekea mwizi kutolewa gerezani. Ni kwa mfano sisi wa Kenya tunasherekea kitu tulikuwa tunaita Jamhuri Day, ambao tulikuwa tunasherekea kuhusu 7 Kapenguria. Ilikuwa inaitwa Mashujaa Day kama sikosei. Napata vizuri eh? Tulikuwa tunasherekea 7 Kapenguria walioachiliwa. So tukiona Mganda anasherekea Mashujaa Day, tutajua kichwa yake kidogo hajaelewa. Manake sisi tunasherekea kitu tunachokijua ni mwa watu walioachiliwa kutoka 7 Kapenguria. So haimuhusu Mganda, haihusu mtu wa Rwanda, haihusu mtu wa Tanzania. Hiyo inawahusu wa Kenya. Wanasherekea kuna viongozi waliachiliwa kutoka 7 Kapenguria, walikuwa wamefungwa pale Kapenguria ukielekea Turkana. Napata vizuri eh? Sasa wewe kusherekea Krismasi unasherekea mwizi aliachiliwa huko. So wewe unapata midhambi badala ya kupata thawabu.
Yaani mwizi Myahudi na wewe Afrika unasherekea.
Kaachiliwa.
Hai, sawa. Alafu swali lingine
Lete sasa hiyo swali. Na sisi tunasherekea Idi. Idi ni wakati tunapomaliza Ramadhani.
hata nilikuwa nakuja hapo.
Ndio tunasherehekea kitu inaitwa Idi. Na ile Idi tunafurahia kwa sababu tumefunga siku 30, Mwenyezi Mungu ametujalia. Nampata vizuri eh? Sasa umemalizia vizuri, unafurahia katika Idi.
Alafu kuna ile Idi ingine huwa mnasema ya kuchinja.
Tunachinja.
Hiyo ni gani?
Ungeniletea pia mchungaji hapa ingekuwa mzuri zaidi. Unaona, tunachinja hii Idi ya kuchinja. Tunachinja wakati watu wameenda hija. Unaona, watu wameenda hija, wamesimama Arafa, huku sisi nasi tunachinja. Tunakumbuka ile siku Nabii Ibrahimu alikuwa akitaka kumchinja mwanawe, Mungu akamkomboa na kondoo. Pata vizuri eh? Inakuwa ni ibada, mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam, kwa sababu sisi ndio wafuasi ama sisi ndio nini kabisa ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. So tunakumbuka yale aliyofanya, na ndio tunaambiwa tufuate mila ya Nabii Ibrahimu. Qur'ani 16:123. Sikiza habari
16.
123. Na ukija wakati huo unapata kanyama. Manake nyama siku hiyo utapata. Wewe ukipata tu hiyo wakati. Mtu yote anapata nyama. Wewe ukija tu uwe Mkristo uwe una dini, tunakupa kanyama uende ukapike. Ufurahie. Ndio hiyo. Sikiza habari.
Inasema hakika Ibrahimu
123.
kisha tukakufunulia ya kwamba
Kisha tukakufunulia wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba
ufate mila ya Ibrahimu.
ufuate mila ya Nabii Ibrahimu. So hizo zote tunafuata ilikuwa ni mila ya Nabii Ibrahimu, ambayo huyu Ibrahimu alikuwa akiongozwa na Mwenyezi Mungu. So jambo lolote aliyokuwa akilifanya analitoa kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahimu alayhi salam ndio amejenga msikiti wa Maka, huyu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na ndio tunaenda huko, na tukiingia pale kuna mahali panaitwa Makamu Ibrahimu, mahali Ibrahimu alikuwa akisimama akifanya ibada. Na tena pale Maka tukienda unapata maji ya Zamzam. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie siku moja pia nami nifike huko. Unaenda unapata kuna maji ya Zamzam. Napata maji hii ya Zamzam ni kisima kilichotobolewa wakati Hagai alikuwa anakimbia anarudi. Unaona, akikimbia anarudi, amemwacha mtoto pale. Maanake kuna kiu, mtoto ako na kiu na hakuna maji pale, ni jangwa. Ikatoboka kisima mpaka leo hakijai kauka. Ndio muujiza, inaonekana na macho, iko hiyo kisima mpaka leo haijai kauka, iko pale Saudi Arabia, unaiona tena, unachota maji unakuja nayo hata Kenya unakubaliwa. Inaitwa maji ya Zamzam na ikaukangi, bado imo mpaka leo. Visima vingine vinakauka kauka, hiyo haikauki, maanake muujiza.
Acha
Na ni jangwani tena desert, na kisima tena, maji yenyewe mazuri matamu, tena maji yenyewe dawa. Na ndio Hagai akaambiwa sasa, chota mpe mtoto anywe, yako mpaka leo. Kiulize Mkristo yoyote atakwambia oh, sijui Hagai alipata maji kisima ikatoboka jangwani. Muulize kiko wapi? Anaanza kukuambia hey, hiyo kisima hatujui, iko hapa Saudi Arabia, iko mpaka leo, maji ya Zamzam. Kuonyeshana wale watu walikuwa Waislamu wote.
sawa, acha niende niweke maswali. Nimeridhika na yule nimeuliza.
Asante sana. Wewe kama swali yako kesho njoo nayo, mimi niko inshallah biidhnillah. Maswali yote yanayokusumbua yalete, tujaribu kunini na ujaribu kufanya research kwa wingi, kwa sababu ukifa kama wewe si Muislamu kuna matatizo makubwa mno. Na wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, wewe ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukifa kama wewe si Muislamu hauwezi kuingia janna. Ukifa kama wewe si Muislamu unapata makosa makubwa sana, manake utapelekwa motoni. Lakini ukifa hali ya kuwa wewe ni Muislamu, basi uko na chance ya kuingia paradise. Kwa nini? Mungu anasemaje? 302 Qur'an. Sikiza habari. 302 Qur'an.
Angalia hapa 302 Qur'ani inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu anakuambia usife isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Kwa nini? Watakaokufa hali ya kuwa si Waislamu kamili watatamani motoni lau wangelikuwa Waislamu. 15:2 Qur'ani, maana yake inakuonyesha wataingia motoni. Sikiza habari Mungu anasemaje?
15:2.
15:2 Qur'ani.
Mara nyingi wale waliokufuru
Mara nyingi wale waliokufuru
watatamani huko motoni
watatamani huko motoni.
lau wangelikuwa Waislamu.
Watatamani huko motoni lau wangelikuwa Waislamu, kwa sababu ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu na dini ambayo si ya Uislamu, Mungu hakubali. Qur'ani 3:85. Wewe ukitafuta dini nyingine Mungu hakubali. Yaani Mungu anakubali dini moja ya Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta njia moja, watu wafuate, wakikataa wanaenda motoni. Na ndio Mungu anakueleza, sikiza.
Na anayetaka
Na Mungu anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema hakubali dini nyingine isipokuwa ya Uislamu. Malizia.
naye akhira
Na wewe siku ya Kiyama
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
utakuwa wenye hasara kubwa kabisa. Sasa wewe hatutaki upate hasara, ndio tukakwambia silimu uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam. So karibu sana katika Uislamu, naenda piga research yako. Wewe ukipata nafasi kesho njoo kwa ajili ya Allah, uliza swali yako. Ukiamua ni kutoka kwa roho yako, unakuwa Muislamu. Tena hakuna membership card. Unaingia msikiti wote utakaopata, unaenda unaswali, unaondoka, unaenda shughuli zako. Sawa? So karibu sana. Aya, kiongozi nawe karibu usilimu mapema na mapema. Ama usasilimu eh?
Walter Silas.
Cyrus. Mimi wananiita Salim. Wewe Cyrus Muislamu Mkristo?
Mi ni nimesaliwa Mkristo,
Oh, so wewe ulizaliwa Mkristo.
lakini bado mimi mwenyewe sijajiamulia.
Oh, watu wengi ni kweli wamezaliwa Wakristo lakini hawakujiamulia kuwa Wakristo. So pole, lakini nafasi iko ya kusilimu. Uwe Muislamu, ujiamulie uwe Muislamu. Sasa nafasi iko. Naona swali gani ungelikuwa nayo kwa leo?
Mimi ningeliuliza hivi
Uliza.
katika hii dini ya Uislamu wenyewe hata mafunzo iko sawa kuliko hata Biblia. Kwa sasa ukichunguza venye hiyo Korani iliandikwa, haijaandikwa na watu. Unajua sasa sisi Biblia tuliandikiwa na akina Paul, na ukisikiza maneno ya Paul yenyewe kufikisha, inakuongesha kona hivi na kurudisha hivi, inakuzungusha zungusha hivi na kuchezesha hivi, unaona.
Yanachanganya kabisa. Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa nauliza katika hii dini ya Uislamu,
Aha.
ukiwa ni Muislamu, kuna ile chakula huwezi tumia isipokuwa nguruwe.
Aha.
Nguruwe nayo hata Wakristo hawakubaliwi.
Aha.
Sasa kuna ile chakula yenye iko recommended, kama sasa ukisoma Leviticus imepeana mpaka mavazi venye mwanaume anafaa kudress na mwanamke venye anafaa kudress, na inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, na hii chakula na hii na hii na hii na hii na hii isiliwe.
Aha. Naam. Aha. Vazi ya mpasayo mwanaume. Asante. Usikule. Aha.
Haya, sasa nilikuwa nauliza katika Uislamu kuna sheria kama hizo?
Sheria iko kwanza, nyama kuna zile wanyama tumeambiwa tukule na wametajwa, ziko kama kwa mfano 22:36 Qur'ani, onyeshe wanyama wako.
Kama ningependa wale wenye hawafai kuliwa,
O, wale hawafai kuliwa. Wale hawafai kuliwa kunao, kuna wale tumeelezwa wako, ila nyingi ziko katika hadithi. Nguruwe tumeelezwa katika Qur'ani.
nguruwe na hata
Hiyo mimi najua Wakristo wengine hawakuli, wasajua ukweli mahali iko.
si wengine. Kwa ukisoma Biblia, kama wewe ni mfuasi wa Biblia na unasomanga Leviticus, na Leviticus haikubaliwi.
Utajua hii imekatazwa. Asante. So hiyo list nyingine labda tuipate katika hadithi, takuletea kama kesho utakuwa inshallah, nitakuletea hizo zingine ambazo zimekatazwa, lakini zile zimekubaliwa tumepatiwa. Maanake tuna haja sana na hizi zimekubaliwa, ndio tunakula vizuri sana kwa raha zetu.
Zingine zimekatazwa ndakule, ziko mbuzi, ngamia, tena ngamia dawa, maziwa ya ngamia dawa, mkojo ya ngamia dawa, nyama ya ngamia dawa, supu ya ngamia ni dawa.
Kama mbuzi mwenye anachiu kat.
Yaani ngamia kila kitu dawa, kama una habari. Tena kama wewe ni mwanaume uko goigoi kidogo, kunywa supu ya ngamia. Supu ya ngamia yani unachemsha ile mifupa yake, alafu unakunywa supu.
Mfupa.
Yaani wewe kama ulikuwa goigoi, unachangamka. Alafu maziwa pia ya ngamia ni dawa. Yaani ngamia kila kitu naambiwa dawa. Alafu sasa njoo kwa ng'ombe, tunakula ng'ombe, tunakunywa maziwa ya ng'ombe.
Na ngamia anakuanga amegawa hizo hooves zake.
Sijaona.
Agawa hajagawa.
Kama imegawa sina habari sana, labda niangalie amkuli.
Sasa sisi kama Wakristo hatufai kula mnyama yoyote mwenye hajagawa hizo hooves, alafu na achiu guard arudie ile chakula.
Uliza sisi ndio
Unajua sasa nyinyi mmenyimwa raha nyingi sana.
Ngamia anarudianga.
Sisi tumekubaliwa kula ngamia. Sasa hatunanga mambo mengi kuhusiana na.
Na si ni Mwenyezi Mungu alisukumia Waisraeli
Sasa nyinyi mnazuiwa. Sasa sina habari kama aliwasukumia huko. Kitabu cha Waisraeli, kitabu kile kiliteremsha ni Taurati, Zaburi na Injili. Na tunaambiwa tulia, tunaambiwa hakuna mahali Mungu aliharamisha ngamia kuliwa.
na
Qur'ani 3:93. Hii ilikuwa ni Israeli mwenyewe ndiye alijikatazia mwenyewe. Sasa habari. Unajua hii mambo ya Biblia kuna mengine wamechipua chipua wakaweka.
sheria za Musa.
angalia.
Wameweka vitu vyao. Sikiza habari.
Kila chakula
Piga fanusi yake ndio aone vizuri.
Mayahudi walimwambia Mtume, wewe ndio hii.
Mayahudi
Mayahudi walimwambia Mtume, wewe hufati mwendo wa Nabii Ibrahimu,
Walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, wewe haufuati mwenendo wa Nabii Ibrahimu.
ingawa unajidai unafata,
Ingawa unadai kuwa unafuata.
mbona unakula nyama ya ngamia?
Angalia, Mtume aliulizwa akiwa hai. Angalia hapa, Mtume akaulizwa akiwa hai, mbona wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unakula nyama ya ngamia?
Na Nabii Ibrahimu hakuwa kila nyama ya ngamia.
Wanasema Nabii Ibrahimu ati hakuwa anakula nyama ya ngamia.
Wanasingizia uongo.
Sikiza Mtume sasa anawaambiwa waambie namna
Ndio wanasutwa hapa kuwa ni uongo huo,
Ni uongo. Nabii Ibrahimu alikuwa akila nyama ya ngamia. Ni uongo mtu kusema Ibrahimu hakuwa anakula nyama ya ngamia, alikuwa akila. Sikiza habari.
na dalili ni hiyo Taurati.
Wanaambiwa wailete hiyo Taurati yao.
Na wafungue hiyo Taurati wataona kwa Nabii
Nabii Yakubu ambaye ndiye akaitwa Israeli.
Yakobo Israeli si Nabii Ibrahimu, ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe kwa nafsi yake bila kulazimishwa na Mwenyezi Mungu.
Unasikia, Nabii Yakubu ambaye ni Israeli ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe. Sasa wale walipoona Nabii Yakubu amejiharamishia, wao wakachukua wakaandika katika kitabu wakakiita Kumbukumbu Walawi wakaweka pale, wakati sio sheria ya Mungu. Ni Nabii Yakubu alisema yeye hatokula kwa nafsi yake, vyenye hata wewe leo unaweza sema mimi sitakula nyama ya ng'ombe, wewe mwenyewe ujiharamishie, lakini sio Mungu ameharamisha.
Sio Mungu amekuambia.
Au leo ukasema mimi sitakula nyama ya mbuzi, ni wewe umejiharamishia. Mbona sisi tukipata mbuzi tunakula kwa raha zetu na tunakunywa kasupu ya mbuzi tena katamu. Sasa ngamia halali, lakini Nabii Yakubu kajikatazia yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Manabii wengine walikuwa wakila kwa raha zao na sisi tunakula. Tena ukija nikuwekee kasupu ya ngamia utasikia raha duniani. Leta swali lingine.
Alafu
Maana namuona mchungaji nimemkaribisha akaribie.
nilikuwa nauliza huyu Yakobo mwenye ameandikwa hapa ni ule brother ya Esau, watoto wa Sara, hao vijana wawili wa Sara.
Yakubu. Hapana.
Huyu Israel,
Nabii Yakub amezaliwa na Nabii Isaka.
Isaac,
So ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu.
Ibrahim.
Ya, ni mjukuu.
Na ni ule mwenye walikuwa wanapigana, mwenye tunasoma kwa Biblia walikuwa wanapigana kwa tumbo.
Sina habari. Yaani vita ikawa kwa tumbo.
Nani alishuhudia hiyo tumbo?
Yaani kwa tumbo watu wanaweza pigana?
Unaelewa story ya Esau?
Hiyo sina habari, labda utanieleza tu, maanake ni story ati wakapigana kwa tumbo tena.
Hiyo vita nani aliona?
Hiyo itakuwa ni story zao walikuwa wanapeana. Huyu Nabii Yakub ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam, na yeye ndio aliitwa Israeli kwa sababu alikuwa anapenda kutembea usiku.
Najua ile sehemu wanakoishi ni jangwa, na jangwani kuna mchana kuna jua sana.
Mchana huwezi tembea jua kali.
Tena kuna joto.
So yeye alikuwa anapenda sana kutembea usiku, ndio akaitwa Israeli. Unaona eh? Sio kama Biblia inasema ati alipigana na Mungu ati ndio akaitwa Israeli. Ya Biblia nayo ina mambo mengine ya kiajabu, ati alipigana na Mungu akashinda, akamshika mahali pana fuvu la hapa, ati akamwambia siwezi kukuacha mpaka unibariki. Akamuuliza jina yako nani?
Shika Mungu wapi?
Ala, 32:24 kwa Mwanzo. Ai, wewe unadhani napiga stori zangu?
Akashika Mungu.
32:24. Sikiza habari tena.
Mungu hata Musa mwenyewe hakumuona.
Wewe sikiza habari sasa Mwanzo.
Hiyo si uongo.
Ndio nikakwambia makosa
Utashika Mungu.
Unashika Mungu aje?
hiyo.
Na Mungu hawezi muona
Biblia imesema.
Sasa Biblia ndio ina kabisa.
na hii mwili.
Sasa Biblia ndio inasema
Mwanzo 32.
Mungu hawezi muona na hii mwili.
32:24. Muonyeshe kabisa.
Yakobo, angalia hapa.
Yakobo ndio huyo sasa, sikiza.
Ndio Israeli eh? Ndio hii. Yakobo akakaa peke yake
Yakobo akakaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka
Mtu mmoja ati akashindana naye Yakobo mweleka. Sikiza, huyo mtu alikuwa ni nani?
hata alfajiri.
Hata ilipofika alfajiri,
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
alipoona kuwa hashindi huyu Yakobo,
Alimuuliza panapo uvungu.
alimguza panapo uvungu wa paja lake,
yani akaguswa hapa pa upaja hapa.
ukateguka uvungu la paja la Yakobo.
Asante.
Alipokuwa akishindana naye akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Asante. Yaani huyu kwanza alikuwa anaogopa mwangaza, anasema niache niende kwa sababu kuna pambazuka. Malizia.
Akasema, sikuachi
Yakobo akamwambia mimi sikuachilii. Sikiza habari.
usiponibariki.
Usiponibariki. So yule mtu ana baraka.
Yakobo akaelemea Mwenyezi Mungu.
Tulia kwanza, tulia. Malizia usikie.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza jina lako wewe ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akamwambia mimi naitwa Yakobo. Sikiza akaambiwaje?
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli.
Utaitwa nani? Kwa nini utaitwa Israeli?
Akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako.
Kuna mahali umenini.
Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ala, Yakobo anaambiwa ameshindana na nani?
Na Mungu.
Ni uongo ni
Pamoja na watu. Na yeye Yakobo akafanyaje? Rudia aone ameshinda. Yaani alishinda mpaka Mungu wako hapa katika Biblia.
Yakobo akashinda Mungu.
Si uangalie, mimi sijaandika. Muonyeshe hapo.
jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na
Kwa nini?
Shindana na Mungu.
Mungu
Sikiza, umeshindana na Mungu.
na watu, nawe umeshinda.
Ala, umeshindana na Mungu na watu, na wewe Yakobo umefanyaje?
Umeshinda.
So ameshinda Mungu na akashinda nani?
Kuna viumbe wanaweza shinda Mungu?
Unaona sasa hata wewe unasubaa.
Biblia inasema uongo na mambo ya uongo.
Kwa sababu hii Biblia ina maneno mengine hata wewe ukielezwa unaona hayaingii kwa akili.
Ingia
Maneno hayaingii kwa akili kabisa.
Akashinda watu na Mungu.
Alishinda Mungu na watu ndiye akabarikiwa katika Biblia, lakini katika Qur'ani sio hivyo.
Kata hiyo story niulize swali.
haya, leta tumekata,
Hata wewe nini? Aulize swali ya mwisho tusikie.
Haya, katika kuwa Muislamu,
Katika kuwa Muislamu, na uongeze sauti manake leo pale iko nini?
unajua kuna ile mbinu sisi wa Kristo tumezoea ya kusherehekea venye Paul alituelekeza.
Asante sana.
Unaona? Kwa hata tukisoma story ya Yesu alipoenda Kana ya Galili, pahali kulikuwa na ile sherehe ya harusi, alipata watu wamekula chapo, wamekula mandazi, wamekula nyama, wameshiba. Lakini kuangalia tu hivi akaona hii Yesu.
Watu wafurahi. Akawaongezea ka?
Akaona kuna kitu inakosekana hapa.
kimepungua.
Akaambia jamaa wakachukua mitungi, wakaenda mtoni, wakaleta maji, akaiombea ikakuwa
Chang'aa chang'aa
Mnasema ikawa chang'aa madivai.
wine.
Wine ni pombe tu.
chang'aa
Ni pombe tu.
Lakini aliko content yake iko chini.
Oh, so lakini steam yake iko chini, lakini yote ni pombe.
Sasa kwa hivyo sisi kama Wakristo tunaweza sema na sisi kama kwa Wakristo kwenye nilizaliwa, kuna mahali pombe inakubalika.
Kunakubaliwa pombe. Yaani anasema ukunywe kidogo ya tumbo
Hata ukisoma Paul kidogo kwa ajili ya shida za tumbo ya
yako.
ya kumaliza minyoo kidogo.
kumaanisha pombe unafaa kuitumia kama dawa, uitumie kwa sherehe, na kama uko na shida umeshindwa kujimalizia, kama uko na depression, yani wape pombe Nani ni Solomon aliandika.
Kwa sherehe. Utumie pombe.
Alisema wape mvinyo wanao na shida wasione jinsi namna muda inaisha.
Asante. So in short unatuambia
Sasa kwa Waislamu kuna tunaweza kuna kukunywa,
Kwa Uislamu samahani sana, hakuna kunywa.
Kuna kwenye 5:90 Qur'ani.
5:90 Qur'an. Yaani wewe unatuambia Wakristo wamekubaliwa kunywa pombe. Na ndio unaona Katoliki kanisani, hata kanisani sio kiholela, si ndio umesema hivi.
si ati kukubaliwa kunywa kiorera kwa
Yaani mmeambiwa
Yaani
sherehe
kwa kiasi.
haina shida.
ama kama kuna shida ya tumbo,
Oh, kama uko na
Sasa kwa mfano ukisikia tumbo inaguruma
kama kuna typhoid imekusumbua.
typhoid ama
na typhoid na malaria na nini, wewe unaenda pale unawekewa glasi mbili unachapa. Unaona? So katika Ukristo wewe unatueleza, hatukuwa tunajua kuwa Wakristo mnakubaliwa kunywa pombe, lakini mnaambiwa munywe pombe kwa harusi, yani wakati kwa sherehe
Sasa si tunasema tukifuata Biblia kwa harusi, kwa sherehe, hadi kuna sherehe, ama kama uko na sherehe, hata kama ni ya birthday ya mtoto, ako
ama ya matanga
mnakunywa pombe kapatikane.
kakitu kapatikane kidogo, ndio itwe sherehe.
So kulingana na Ukristo sasa, na ndio unaona Wakristo wengi hata ukienda pale kanisani ya Katoliki unapata bado hata father pale anabariki hiyo kapombe, anakunywa, anasema ni damu.
Sasa kuna pombe.
Kwani ile si iko pale anasema ni divai, inaitwa wine church.
ni pombe. Wine church.
Si ndio inaitangwa hivyo?
Inatengenezwa hapa na South B
Sasa mimi si mkaka.
Inatengenezwa hapa South B ni pombe ile.
Distillers.
Alafu kwani Yesu alikuwa amemwaga damu mingi aje mpaka leo haijaisha? Bado inakunyiwa. Asikiza, Uislamu inakataza pombe 5:90 Qur'an.
5:90, 5 aya 90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka
Enyi mliamini, bila shaka
Ulevi na kamari.
ulevi na kamari
ulevi na kamari, yani kamari hii mnafanya betting.
watapotea.
Hii mambo ya betting ati nawekelea hii timu kichwa, sijui inawekelea mguu, sijui ingine nawekelea mabafu.
Hiyo
Yote hiyo unaambiwa ni haramu. Malizia.
hata Biblia inakataa kamari.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
Asante sana. Pata vizuri. So katika Uislamu ukiingia ulevi imekatazwa. Maanake ulevi haina faida. Ulevi ina faida kwa muuzaji, lakini wewe mtumizi huna faida kwa ile ulevi na kuharibu maisha yako. Wewe ukipata 500 unakimbiza kwa ule muuzaji, so muuzaji ndiye anapata ile faida yake, lakini wewe unapata hasara kwa sababu ukinywa ulevi unaenda haja ndogo inatoka yote, alafu kichwa inakuuma, mashida, madenti ambao hujui ilitoka wapi unapatikana nayo. Unaona? So wewe wachana na ulevi. Kama umesikia uko na kiu na umeenda kwa harusi hiyo unasema wewe kunywa soda, wachana na hata soda wachana nazo. Wewe ukienda kwa harusi wewe kunywa supu. Tafuta supu nzuri, wewe kunywa supu utulie. Ama maziwa. Maziwa nzuri.
Haya.
Ama kachai hivi.
Ama chai.
Kwa hiyo tu topic ya ulevi.
Ulevi katika Uislamu imekatazwa yote.
Na sasa mi naonanga jamaa wengi wanakuwa Waislamu lakini bado wanatumia mogoka, na mogoka bado iko na steam ya ulevi.
Asante sana.
Inaendeana na bado iko na steam.
Sasa kama muguka na stimu ya ulevi ni haramu, imekatazwa. Chochote ambacho kina ulevi katika Uislamu kimekatazwa. So muguka, miraa, sijui nini, kama iko na hiyo nini ya ulevi imekatazwa.
Haya,
Imekatazwa. Yaani kitu yoyote ambayo iko na ulevi imekatazwa katika Uislamu, haina shortcut.
swali jingine. Sasa katika hii dini yenyu ya Uislamu, mtu akiingia ama akiwa ni Muislamu halafu apotoke awe anafanya zile maneno zenye haziambatani,
Na Uislamu, yani akafanya dhambi.
adhabu inakuwa nini? Kuna venye mnamwadhibu,
Sisi sio Mwenyezi Mungu wa kumwadhibu, ila sasa yeye akifanya dhambi amepatiwa jukumu ya kufanya.
mtakuwa tu mnamkubalia anaingia kuswali kwa msikiti,
Hana swali, huwezi mzuia mtu. Utamzuiaje kuswali wakati msikiti ni nyumba ya Mungu?
huwezi mhukumu ili kushughuliwe.
Huwezi mhukumu kwa sababu yeye amefanya dhambi, msikitini anaingia tena, anakubalika kuingia kwa sababu anaenda kuomba msamaha 66:8 Qur'ani.
Omba msamaha.
Wewe sio kama kanisani ati mnafukuza mtu. Misikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu, utafukuzaje mtu amemkosea Mungu, anataka kuja kumuomba Mungu msamaha?
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu
Unamwachilia. Enyi mliamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu
Toba iliyo ya kweli.
Toba iliyo ya kweli. So Muislamu akikosea anaenda msikitini anaomba tauba, na sio lazima aombe kwa msikiti, anaomba popote mahali yuko, anamrudia Mwenyezi Mungu, anaomba tauba, anaomba msamaha kwa Mungu na anachana na ile dhambi. Sasa tutamfukuzaje? Wakati zote wanadamu watenda dhambi. Kwani kuna mwanadamu hatendi dhambi?
Hakuna mwanadamu mkamilifu.
Hakuna mtu ameumbwa ati ni mkamilifu. Hata huyo mchungaji wako anakwambia pokea, hata yeye midhambi anayo. Na ndio unaona sasa nyinyi mnafanya miujiza mingi, lakini mmesahau popo amegonjeka miguu, ako kwa wheelchair, amfanyii muujiza. Lakini huku kwetu mnasema kiwete anatembea, lakini popo mwenyewe ambaye ndio mkubwa wa Ukristo hamuendi, anapelekwa hospitali anatembea na wheelchair, tunamuona kwa mitandao tunaiona.
Anapeleka hospitali. Hawa wachungaji hawa tunaombea
Baadaye mungemfanyia, wachungaji wangeshikana waende wamfanyie muujiza mke atembee, ama mtasema hata popo ana imani.
muujiza tembee.
Ana
Sasa mbona amfanyiangi muujiza? Unaona?
sasa hiyo ibada yao, mimi sikui kwa hiyo kundi ya popo. Mimi nilizaliwa Seventh Day.
Oh, ulizaliwa Seventh Day.
Hata kama mimi mwenyewe kuzaliwa nilizaliwa huko, lakini mimi mwenyewe kivyangu dini yangu sijaamua.
Seventh Day nayo iko Seventh Day. Hujaamua. Asante, kwa sababu Seventh Day nayo ina mambo zake. Kwa sababu Seventh Day headquarter yao iko pale Michigan, America, na imeanzishwa na mwanamke ule akiitwa Ellen G.
Ellen White mwenye alifunuliwa na Mwenyezi Mungu.
White. Unapata vizuri? Akafunuliwa wapi? Ule mwanamke historia yake ukisikia, we tulia kwanza, kuwa mpole.
Ni mwanamke
Yaani ule mwanamke historia yake ukijua ni refu mno. Ana mambo mengi mno, hatutaki kumchambua chambua hapa. Lakini kuna wakati walikuwa na Mike Miller wakasema, Mike Miller kuna wakati alikuwa amesema dunia inaisha, haikuisha. Alafu akashikana na ule wakawa anaendeleza. Ndio unaona headquarter iko America, Michigan. Yesu hajai kanyaga kule America. Haiko Israeli, haiko Jerusalem, Palestine, kwa sababu Yesu alikuwa ni Mfalestina. Najua watu wengi hawajajua Yesu alikuwa ni Mfalestina. Yesu alikuwa Mfalestina, tena alikuwa pale Jerusalem.
ni Jews,
Sio Palestina.
hapo Myahudi,
Jews ni watu ambao walikuwa wanaishi pale Palestine.
Palestine ni nchi
Ile ilikuwa ni Palestine, ile nchi walikuwa wakiishi pale.
wa Palestina. Ndio maana hawajaipata amani hadi wa leo.
Amani wanapata tu. Unajua sasa ni watu wamekuja wakakorofisha pale, wakajaribu kunyakua shamba ya watu bure, lakini wamelemewa, ndio hivyo.
Ni vita.
Ni kama wale walikuja kujaribu kuchukua shamba zetu hapa wakalemewa na Maumau. So we karibu sana na tunakualika ukuwe Muislamu, lakini hiyo kakitu wachane nako kabisa.
Haya, sasa mimi nilikuwa nauliza swali la mwisho.
Una ya mwisho, leta hiyo ya mwisho tuisikie.
Mtu akiwa ni Muislamu alafu baadaye arealize tena arudi Ukristo, kuna venye atafuatiliwa, kuna ile adhabu atapewa.
Mtu tunamfuata, kitu ya kwanza anajulikana huyu mtu aliposilimu, je, alipata elimu? Naona anapewa kitu inaitwa nasaha. Dini ni nasaha. Dini ni nasaha. So yeye anaenda anapewa nasaha. Nasaha maana yake anauziwa, yani anaelezwa kuna shida gani, nini imekufanya utoke Uislamu, hoja gani uko nayo ambayo umeiona katika Uislamu ukatoka. Yeah? Unaona, unamuhusia, unasikia shida yake ni gani na gani, ndio hiyo. Anapewa nasaha. Asipokubali ndio hivyo, atapambana na Mungu wake.
Haya, na
So karibu sana katika Uislamu. Sawa eh? Wanakuita nani?
Francis.
Francis. Ambao weka sauti kidogo juu. We Francis Muislamu Mkristo?
Ukristo.
sana naye
Mkristo. Asante sana. Swali gani uko nayo ya kuwauliza Waislamu?
Nauliza siku nzuri ya kuabudu ni gani?
Siku nzuri ya kuabudu ni kila siku.
kila siku
Yaani kila siku Mungu amekupa uhai ndio siku nzuri ya kuabudu. Kila siku Mungu amekupa uhai unaabudu. Kila siku wewe unafanya ibada.
Kuna kitu inaitwa dua. Dua nayo ni nini?
Dua ni kuomba. Yaani dua unaomba kwa Mwenyezi Mungu.
ni maombi unaomba yako
Ni maombi unaomba kwa Mwenyezi Mungu kivyako, ama unamwombea ndugu yako ama nini, unamfanyia dua.
ama jamaa zako
Ya, kama wewe sasa tunakufanyia dua Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
uwe Muislamu
Sema amin.
Amin.
Hiyo ndio dua sasa.
ni dua
Sasa tunakufanyia dua uwe Muislamu. Mwenyezi Mungu akuongoze ukuwe Muislamu. Usife hali ya kuwa wewe si Muislamu, manake utaenda motoni. Sasa tunakufanyia dua Mwenyezi Mungu akuongoze. Hiyo ndio dua.
Na swali pia.
Lete hiyo swali.
Dua unafaa ujifanyie mwenyewe ama unafaa uombewe na?
Unajua kujifanyia mwenyewe ni bora zaidi, na pia kuombewa na mwenzako ni bora pia.
bora zaidi pia.
Lakini sio tukwambia ati tunakufanyia dua na hii dua tunakulipisha 500 ama tunakulipisha hii dua 1000. Hiyo ni utapeli.
Hakuna kitu kama hiyo. Na ndio unaona tumekufanyia dua, hatujakulipisha. So dua ni muhimu sana ujifanyie pia, na ni muhimu pia ukifanyiwa na watu. Ni bora pia. Inakubalika. Sasa wewe kwanza tunakufanyia dua. Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu, usife hali ya kuwa wewe ni Muislamu, na kuombea dua na akuongoze ujue haki na ujue batili na uachane na batili, ufuate haki ukuwe Muislamu. Nakufanyia dua.
Sasa mtu akifa leo huenda wapi kwa saa hii?
Mtu akifa anaenda anazikwa. Hatuweki hiyo mwili. Mtu akifa tunaenda tunazika, roho inakuwa imerudi kwa aliyeiumba, alafu kuna ile inasubiri katika siku ya kufufuliwa.
Aliyeumba.
Siku ya kiyama unafufuliwa, wazuri wanalipwa kwenda peponi na waovu wanalipwa kwenda motoni. Kwa sababu ukifa hakuna msamaha sasa. Hakuna kwenda kuomba nini yani urudi duniani ukatubu dhambi yako, hakuna.
Unatubu ukiwa hapa.
Unatubu ukiwa hai.
Sasa ukikufa leo utangojea mpaka Yesu arudi?
Hakuna Yesu kurudi. Wewe unangojea siku ya kufufuliwa ambayo inaitwa siku ya kiyama, siku ya hesabu. Ndio unasubiri. Wewe unamsubiri Yesu kama nani? Wale wanaosubiri Yesu kuja ni sisi tu, wale watu wako hai wanamsubiri Yesu ambao ni Waislamu. Maana Yesu anarudi akiwa Muislamu, kwa sababu alikutoka akiwa Muislamu ndugu yetu ule. Sasa wewe unasubiri siku ya hukumu. Mtu yote akifa anasubiri siku ya hukumu, anafufuliwa kutolewa kaburini, anapelekwa katika uwanja wa hukumu, anahukumiwa, wazuri wanaingia peponi, wabaya wanaingia motoni. Lakini sharti ya kuingia peponi ni uwe Muislamu. Kama wewe si Muislamu na umefanya matendo mazuri mengi, watu wanaulizanga, mtu si Muislamu, amegawa chakula, amesaidia nini? Hii ni mzuri umefanya na Mungu anakulipa hapa hapa duniani. Kwa sababu Mungu hakudhulumu. Lakini ukiwa Muislamu unalipwa hapa na kesho akhera. Unalipwa mara 10, mara mbili.
Hivyo mtu akikufa leo atangojea siku ya
Unasubiri siku ya kiyama. Wewe ulikuwa unataka ukufe leo leo na ufufuliwe leo leo na ulipwe leo leo, hamna hiyo. Nalipo zote siku ya kiyama. Watu wanasubiri. Watu waliokufa wakati wa Nabii Adam wako kaburini wanasubiri siku ya kiyama.
Utakaa kaburini. Utakaa kaburini na mahesabu yanaendelea kwako.
Mpaka siku ya kiyama.
sawa sawa.
So karibu sana kuwa Muislamu. Haya brother, ule mlisema mchungaji ndio kaingia mitini hivyo, mimi najua. Nilimualika kitambo kaingia mitini. Manake anajua habari nzito, labda asubiri tu ikibaki dakika 5 ndio utamuona amekimbia hapa. Nilimuita kitambo sana. Mimi wananiita Salim kwa bahati nzuri. Wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Iskanda.
Iskanda na Rufa ambao walipatiana kwa Ibilisi. Lakini wacha tu achane na hiyo, lete swali ya leo.
Mwenyezi Mungu
Muislamu Mkristo wewe?
mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo? Kabisa.
Mimi Mkristo.
Kabisa.
Mimi Mkristo.
Asante, weka swali tulisikie.
Swali liko hapa. Kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki, atuwezeshe kuifuata, atuonyeshe batili kwa ni jambo mbaya na atuwezeshe kuepuka.
Amina, amina, amina. Yaani wewe nawe unapiga dua nzuri.
Muislamu
Maana hiyo dua ya Kiislamu hiyo, mashaallah.
Sasa
Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
twende kwa mada.
Alete.
Mimi si Muislamu na nyumba ya Waislamu ni msikiti. Katika pitapita zangu napatana na tatizo, ima mnyama ananikumba, tunaanza kupigana naye, ama ni mwanadamu aliye na nia mbaya ananishinda na nguvu, nachomoka mbio nikitafuta kunusuru
hifadhi,
nafsi yangu. Alafu napata msikiti umefunguka uwazi. Katika pitapita za mbio nimevaa viatu, nimekanyaga najisi mingi sana, naingia pale ni nusuru yes nafsi yangu.
ujiokoe.
Je, hukumu yangu yu wapi?
Hamna hukumu ambao utapatiwa kwa sababu wewe ni mtu unayekimbilia usalama. Ile kitu itafanyika ni kwamba ile sehemu uliyokanyaga, imamu ataita vijana wataosha na maji. Wewe utapewa hifadhi, uingizwe kwa chumba hapo, utulie, upatiwe kama ni pirao, upige pirao yako. Kama wewe ni mtu wa vusuma, wewe unapatiwa vusuma na ndi murenda, unapatiwa na murenda pale, ama unapatiwa na omena zako, wewe unapiga vizuri, unashiba mpaka amani yako itulie.
Mpaka amani yako itulie,
Na ikitulia amani, imamu anaita watu wanakusindikisha mpaka kwako nyumbani.
unapelekwa mpaka kwako.
Wewe hautaulizwa kwa sababu wewe huko unajua pale inaoshwa tu, hakuna tatizo, tunaosha ile sehemu.
Uko unajiokoa bana.
Nilikuwa najiokoa. Nashukuru, jawabu mzuri. Swali la pili,
Aleta.
Katika pitapita za kwangu.
Na wewe unapenda kupita pita?
Tutaenda na hizo pitapita. Ima masani mbaya, narudi kwa nyumba.
Asante.
Hapa reli kuna kwanga kubaya. Upatane na vijana umejaza jaza, alafu wanakuattack. Katika ile hali ya kujinusuru bado, piga kumbo, enda. Kesho yake ukipita pale upate panasemekana mtu kafa pale, kumbe ile kumbo yako ikamwadhiri yule, kapoteza uhai. Nimemuua mtu pasipo kusudio. Hapo hukumu yangu iko wapi?
Unaona sasa pasipo kusudio.
Wewe hukumu yako iko nzuri sana kwa sababu wewe hautaulizwa chochote kwa sababu ulikuwa unafanya kitu inaitwa self defense.
Self defense. Ulikuwa unajitetea.
Ya umevamiwa na una haki ya ku defense.
Na angekosa angekumaliza.
Na wewe ungekosa labda kujinusuru, yeye angekudunga kisu.
Angekumaliza.
Manake vijana nao wanabeba visu visu. So wewe hukumu yako kwa Mwenyezi Mungu hakuna, hautaandikiwa hukumu ya kuua kwa sababu hukukusudia kuua, ni kuvamiwa, umevamiwa. Na wanaruhusiwa hata kupigana wanaopigwa.
Wanapigwa.
Wewe sasa uko sawa kwa sababu wewe umevamiwa. Na hata wacha hivyo, watu wakija wakuvamie kwako kwa nyumba, uwamalize wote. Hata polisi watakuja watachukua hiyo mili, watakuuliza.
Sababu ni kwako.
Maanake wasajua ni waizi wali break in, wewe ukawazidishia nguvu, yani ukawazidi nguvu.
Ukazida
Unaona, unapata vizuri?
Hapo ndio nilikuwa nakuja ya mwisho, kwa sababu ya umma uko hapa mingi, nilikuwa nakuja ya mwisho. Sasa ile umevamiwa, alafu sasa naamua niue, naamua ndani ya nafsi yangu niue, niokoe jamii yangu ama nijiokoe. Sasa hapo naua intentionally. Hapo sasa nimeua intentionally, nikijua naua bado niko na haki.
uko na haki bado.
Uko na haki kwa sababu wewe umevamiwa na ule mtu ako na bunduki, kama ni bunduki ako nayo, na usipompiga wewe kama pia uko na bunduki atakuwahi mapema.
Kwako umevamiwa
So pale ni nafsi juu ya nafsi. Yeye amekuja kukuua na wewe, na ndio unaona kuna watu sio askari lakini wamepewa bunduki na serikali.
maisha yako.
Sawa, eh? Ni ya self defense. Akivamiwa kwake yeye anachomoa ile bunduki, anakupiga risasi, anakuua, na unakuja unachukuliwa unapelekwa mochari, na yeye haulizwi kwa sababu wewe ulimvamia, na kama angekuwahi mapema ungewaiwa. Na mpaka hata polisi akipatana na jambazi ako na bunduki kisheria akamwambia asarende ule mwizi, akakataa kusharenda, akataka kupigana na ule polisi, polisi anaruhusiwa kummaliza ule. Kwa nini? Kwa sababu asipofanya hivyo yule mwizi atammaliza polisi. Hiyo inaingia katika self defense. Wewe ulikuwa unajilinda kwa sababu umevamiwa, kwa sababu pia naye angekumaliza. So mtu yoyote anayeonewa, anaovamiwa, na ndio unaambiwa wameruhusiwa kupigana wanaopigwa. Wewe umekuja ukapigwa, hapo hapo ukipigana naye ukamwangusha akafa, kwa sababu huku kusudio yako ni kumuua, kwa sababu yeye alikuwa amekuattack. Ndio hivyo. Hukumu yake tofauti sana.
Asante.
Lakini ile wewe umepata watu, umepata huyu mtu ndugu yako amekaa, ukakusudia ukakuja ukamweka kisu ukamuua, hiyo na wewe unafaa uuawe kwa sababu umekusudia kumuua. Na ndio unaona hata mtu ukiua mtu, kwa mfano wewe umekuja na kisu ukapiga mtu hapa ukamuua, haifai raia wakupige wakuue, unapelekwa kwa chifu kadhi, kadhi anahukumu namna utakavyouawa. Maanake kwanza anapitia sheria zote za dini kisha anatoa hukumu yake. 17:33 Qur'an. Uislamu ni dini ambayo iko na utaratibu zake, haiendi hivi hivi. Sasa
17:33 nasema, angalia hapa.
33 Qur'an.
Wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Asante.
Akahukumu hakimu kwa mtu huyu anastahili kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Nasikia mpaka hukumu aende jaji atoe sasa hukumu, huyu aliua huyu, katika sheria ya Uislamu inasema hivi na hivi na hivi, naye atauawa.
Hukumu
Basi jaji akitoa ndio hiyo hukumu inachukuliwa, wale askari wanakochukua wanaenda wanakuua. Para vizuri, eh? Lakini si ati mlikuwa wewe unafanya ile, na ndio unaona hata katika sheria za nchi ya Kenya unaona wanasema kuna ile kuua kukusudia na nini, kuna manslaughter, kuna nini, wanazileta hivyo. Unapata vizuri. Ukipiga mtu visu tatu wewe unahukumiwa ni mada. Unaona, lakini ukipiga moja wanakuambia manslaughter. Maana wanasema hakuwa anakusudia kwa sababu hujarudisha ile mara mbili.
pili ya tatu hujaweka.
Maana mlikuwa mnapigana ikawa ndio hivyo kisu imeteleza. Baada vizuri, hata hukumu za nchi wako namna hivyo.
Swali lingine.
Nashukuru kwa saa hii, nilikuwa mfupi kwa sababu wengi wapo.
Sasa lazima wao pia walete maswali zao tujifunze kwao.
Unaweza malizia maswali.
Na wewe sasa kusilimu kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Na uliomba dua nzuri sana hapa.
Mwendo polepole.
Mwendo pole pole. Ni kweli mwendo pole pole.
Pole.
Hivyo wewe unashiriki kanisa gani?
Ehe, mimi Mkristo.
Mkristo.
Kristo, kanisa linaitwa Church of God.
Church of God, yaani kanisa la Mungu.
Hivyo.
Yesu pia kashiriki huko?
Siwezi nikasema kama alishiriki huko, maana kanisa zimekuja mingi. Hasa huwezi ukaniambia Yesu alishiriki kwa hizi makanisa zote ziko.
Mimi ndio nimeuliza ndio nijue, wewe ndio ungetueleza.
Hapo sasa sina ushahidi kwamba Yesu kashiriki huko. Sina ushahidi.
Asante. Chipuko la hii makanisa, manake kuna hiyo Church of God, kuna PAG, kuna Half Gospel, kuna Full Gospel, kuna Finger of God, kuna Helicopter of Christ, kuna PAG, kuna hii ACK, kuna PCEA, kuna Catholic. Hizi zote gani ilikuwa ndio ya kwanza, ndio hizi zingine zichipuke huko? Maanake lazima kuwa kuna kitofu ya kitu ya kwanza.
Nikizaliwa nazipata zikiwa hivyo, chimbuko lao zote siwezi nikajua mimi
So kwa mfano PCEA iko Scotland ndio headquarter yao. Ukija Anglican ambayo ilikuwa imeruhusu wanaume kuoana wanaume kwa wanaume, iko Anglican iko London, iko Uingereza Anglican. Ukija kwa Roman Catholic iko hapa Italy, ndio headquarter yao. Ukija kwa watu wanaitwa SDA iko pale Michigan, America. Sawa eh? So kila kanisa tunaona michipuko yake inatokana na huko huko na huko. Sasa mimi swali yangu nilikuwa najiuliza, kwani hakuna chipuko la kanisa ambalo limechipuka hapa Palestini, mahali Yesu alikuwa Jerusalem? Hii kwanza yako Church of God, headquarter iko wapi duniani?
chimbuko lake liko Amerika.
Iko Amerika pia.
Kulingana na historia tuko nayo, likatoka Amerika.
Iko Amerika. Si unaona hata yako imetoka Amerika. Ukija kwa hii wanajiita Jeshi la Wokovu, nao pia wametoka Amerika. Ilianzishwa na mtu mmoja akiitwa William Booth, sijui ni William Booth.
Uliambiwa
Ndio ameanzisha Jeshi la Wokovu. Alafu Jeshi la Wokovu hawana pasta, wako na wale wanaita Kanar nani, unaona eh? So lazima uchunguze pia haya makanisa yametoka wapi, kwa sababu ukija kwa Uislamu, msikiti wa kwanza unajulikana uko Maka, msikiti mwingine uko Palestine ambao unaitwa Masjid Al-Aqsa, ambao ndio ilikuwa kibla kabla tujabadilishwa kibla tuangalie Maka. Msikiti wa tatu ndio ule msikiti ambao ameujenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko Madina. Yani unaenda unaambiwa huu msikiti kajenga Mtume. Ukienda Maka unaambiwa huu msikiti kajenga Mtume. Mtume gani? Nabii Ibrahimu alaihi salam. Ukienda Palestine, Jerusalem, unapata msikiti uliojengwa Nabii Suleimani, wamejenga na manabii wengine pale. Lakini kanisa uliza nani kajenga? Unaambiwa wewe usichunguze mambo ya kiroho, roho hachunguziki. Na wewe umeuliza tu swali kwa uzuri, nani kajenga hili? Nani kaamrisha hili? Unaona? So karibu sana. Asante sana.
Yeah.
Swali gani?
Mtu akikunyang'anya mali yako unafaa ufanye namna gani?
Mtu akikunyang'anya mali yako, kama ni hapa Kenya, inabidi unaenda kwa polisi.
serikali si iko.
Ukienda kwa polisi wanakulipa. Na katika Uislamu mtu akikunyang'anya mali yako, kuna channel unapita, lazima unaenda unamstaki, ima kwa kadhi, ima kwa nini, achukuliwa hatua. Manake mtu atakunyang'anyaje mali ukae hivi hivi? Ama unataka ukinyang'anywa mali tu unaenda ukilia? Kuna channel za kufuata. Sasa we kama umenyang'anywa mali, unaenda unaripoti nchi ya Kenya, unaripoti, unapewa kitu inaitwa OB number. Sawa eh? Ukimpata ule mtu unapigia polisi, polisi wanakuja wanamchukua wanaenda naye. Unaona, wewe unaenda na wewe unatoa statement yako na yeye statement yake. Pata vizuri, inaenda hivyo kwa sababu kakunyang'anya. Na ni makosa kukunyang'anya mali yako. Wewe umetolea mali yako jasho alafu mtu anakunyang'anya. Ama nyinyi Wakristo mnasema ukinyang'anywa unatoa ile iko kwa nyumba unampatia anaenda nayo zote.
Katika Biblia kuna hiyo sheria inasema huko ama Korani.
Kusemaje?
Mtu akunyang'anya mali yako unafaa umfanyie nini? Katika Korani ama
Si
Tumemaliza.
nimekueleza hivi, mtu akikunyang'anya mali, kuna ile hatua ambazo unafaa kufuata. Manake mali yako ni haki yako. Kuna tofauti ya mtu kukunyang'anya, amekunyang'anyaje? Hebu nieleze kwanza.
Ni swali ya kuhusu kunyang'anywa kitu yako.
Kwa mfano katika Uislamu mtu akikudhurumu mali, amekufanyia dhuluma, hiyo ujue hata asipokulipa hapa duniani atakulipa siku ya Kiyama. Dhuluma unaenda kuulizwa. Maanake umemnyang'anya mtu haki yake, hiyo utaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Ni makosa, ni dhambi. Kumnyang'anya mtu mali ni dhambi.
Na hapa duniani unafaa ufanye nini?
Makosa mno. Hapa duniani inafaa ufuate sheria ambayo inatakana kufuatwa. Sasa ukishindwa na hiyo sheria pia we labda ni mnyonge, kwa sababu sheria duniani nayo ndio hiyo. Saa zingine utaweza pata haki, saa zingine ukose. Ukikosa Mwenyezi Mungu atakulipisha.
Sawa.
Ala. Mimi wananiita Salim, wewe anakuitaje?
Joel.
Joel. Asante sana. Joel, wewe Muislamu Kristo?
Mimi sina dini tuseme.
Yaani tuseme wewe una dini. Asante. Unasemaje tukupe dini uwe Muislamu?
Mbona?
Mbona? Qur'ani 5:3 Mungu anasemaje? Mbona tukupe Uislamu? Mungu anasemaje? 5:3 Qur'ani.
5 aya ya 3 inasema. Nauliza mbona?
Manake una dini, tunakupa tu tena free. 5:3 Qur'ani.
Leo nimekukamilisheni dini yenu na kutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Yaani Mungu anasema ametutimizia neema yake na ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. 626 Qur'ani. Tunakuhusia uwe Muislamu.
626.
6 Qur'ani.
Angalia babu.
Siza habari.
Ni Mungu anasema.
Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu 100%. Hakuna maneno ya binadamu katika Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu. Amemteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mwenyezi Mungu 100%. Haina doubt ndani yake.
Kweli? Mbona unaamini hivyo?
Kwa sababu ndio haki. 2:2 Qur'ani, alafu msomee hiyo. 2:2 Qur'ani.
Allahu akbar.
Weka tu nini hapo, msomee 2:2.
Ningempatia aya hapa.
Mbona naiamini hiyo?
Allahu
2:2 Qur'ani. Vitu viko 2:2 Qur'ani.
akbar. 2:2 Qur'ani inasema. Haya. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu,
Angalia, Unasikia? Yani hii Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, tena ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
ambayo huamini yasiyoonekana madamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mitume wake.
Sasa 626 Qur'ani, tumpe dini huyu.
Tapata tu dini kwa hapo. Bila na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako iliyonyoka,
626. Yaani Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyonyooka, ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, haina kona kona, hapana, iko straight. So wewe kuwa Muislamu unusuru nafsi yako na moto wa Jahannam.
na bila kuongozwa na Mwenyezi Mungu huwezi kuwa Muislamu.
Dakika moja ndio hiyo. Sasa tunakutakia uwe Muislamu, lakini unakuwa Muislamu kwa nafsi yako, kwa kupenda kwako. Mungu akikuongoza uwe Muislamu.
Kwa hivyo unaniambia hii ni maneno ya Mungu.
Hayo ni maneno ya Mungu 100% Qur'an, haina shaka, haina doubt, haina wasiwasi wowote.
Na ni Mwenyezi Mungu akitaka uwe Muislamu utakuwa. Na ndio aya ndio hii. Anakufungulia Uislamu kifua chako uwe Muislamu akitaka. Kwa hivyo asipokutakia utakaa vile huko.
Asema sasa unataka kuwa Muislamu au bado? Nafasi ndio hii.
Nataka kuelewa nani aliandika?
80:11, muonyeshe na macho yake aone vizuri.
Swali nzuri babu. 80:11 inasema haya. Angalia hapa. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apindaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asante.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu.
Ndio hao. Tena watukufu wacha Mungu, malaika hao.
Malaika ndio aliandika.
Malaika ndio wameandika, ndio walete kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Vitabu vyote, Torati, Injili, Zaburi imeandikwa na malaika pia.
Na lugha gani ya kwanza?
Hii lugha waliandika nayo,
Ni Kiarabu.
Malaika aliandika na lugha gani?
hii wameandika na Kiarabu.
Kiarabu ndio hii.
42 7 Qur'ani.
Malaika ni Waarabu.
Sikiza, wameandika
Sio umeuliza malaika 42:7.
malaika si Waarabu. Wewe umeuliza kitabu waliandika kwa lugha gani? Wameandika kwa lugha ya Kiarabu. Na nipala uzuri, maanake malaika anajua lugha zote, amefundishwa na Mwenyezi Mungu.
Malaika.
Hata hiyo yako anajua, kama ni Kikamba anajua. Mwenyezi Mungu amewapa hiyo elimu wale malaika. Sikiza 42:7.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Unasikia imefunuliwa kwa lugha ya Kiarabu. So malaika wameilete kwa lugha ya Kiarabu. Maanake malaika wamefunzwa na Mwenyezi Mungu, anajua lugha.
Nitaomba malaika akuja niandikie kwa lugha yangu.
Wewe sasa hakuna.
Hiyo sasa ni ujeuri.
Maanake hii ni kitabu ya mwisho imeletwa.
Hiyo ni ujeuri sasa.
Kitabu ya mwisho imeletwa ambayo ni Qur'an.
Hiyo sasa ni ujeuri kabisa.
Ile miaka yote wewe umeishi, asi angekuwa amekuja akakuandikia.
Nimekuandikia kwa lugha yako.
Hakuna ingine inakuja. Kitabu ya mwisho ni Qur'ani. Ama kitabu ya mwisho ni Qur'ani, hakuna ingine. So kama wewe unataka malaika akuja akuandikie na Kikamba, yani aje akuteremshie na Kikamba, maana yake wewe unataka kusema wewe utataka kuwa nabii.
Moja ndio ya muhimu sana.
Nabii sio wewe unataka, ni Mungu anakuchagua. Napata vizuri? Na nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So wewe hakuna kitabu kingine unaandikiwa, kitabu ndio hii ambayo ndio kitabu cha mwisho. Wewe kile unachokibakia ni usilimu, usiposilimu ndio hivyo unasubiri mauti.
Hiari yako ulazimishwi.
Kweli.
Ni kukufa tu, hakuna kitu kingine. Sote tunakufa. So ni hiyo tu unasubiri, lakini ati wewe ati uongee na Mungu ati akutumie malaika akuletee na Kikamba, bosi utakaakaa.
Mungu ako wapi kwani saa hizi tunaongea hivi?
Utakaakaa. Yuko katika arshi yake Mwenyezi Mungu. Yuko katika arshi yake.
Hayuko hapa hizi.
Mwenyezi Mungu hayuko hapa na sisi. Uweza wake ndio uko kila mahali.
Uko hapa.
Hapa Mungu anafanya nini? Ati yako na sisi hapa. Uweza wake uko kila mahali, anaona kila kinachoendelea. Lakini Mwenyezi Mungu yuko katika arshi yake, lakini uweza wake uko kila mahali. Hakuna kinachofanyika chochote isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo mpaka saa hizi anatuona hapa.
Kila wacha kukuona, anaona ile mshipa ambayo inashikana na moyo wako, inapiga damu lita ngapi na kila kitu, Mwenyezi Mungu anaiona kila kitu, na anajua utakufa wapi, utazikwa na nani, utakufa saa ngapi, utakula nini, utafanya nini, kila kitu Mungu anajua. Na ndio akakuleta hapa ili ujue ukweli. Ukikataa akikutia motoni hautakuwa na maswali ya kumuuliza.
Ujilaumu mwenyewe.
Ili ujue ukweli, usiseme hakuna mtu alinifikishia. Umefikishiwa.
Mimi nataka yeye anifikishie.
Yaani Mungu akuja akufikishie wewe. Hakuna tatizo. Kulikuwa majeuri kuliko wewe, walikuwa wanaitwa Firauni, walisema wao pia ni waungu.
Hiyo sio jeuri.
So hiyo ni ujeuri, kwa sababu ukisema Mungu akuja akufikishie ni sawasawa wewe unasema wewe unataka uongee na Mungu hapa kwa hapa. Wana wa Israeli hivyo hivyo ndio waliambia Musa, na lazima kungepatikana product ya watu kama hao. Musa alipokuja akawaambia mimi ni nabii wa Mungu, alimwambia wewe wacha wewe Musa, ambia huyo Mungu ateremke tumuone. Mungu akawapiga na radi kwa sababu ya ujeuri.
Aje atuambie. Na wewe unasema aje
Hivyo hivyo sasa wewe inaonekana ni product ya wale.
Kweli.
Yani wewe ni product ya wale makafiri waliokuwa wanapinga mambo ya Mungu. Sasa ndio umekuja tu. Sasa wewe unasema unataka Mungu mwenyewe akuje muonane na yeye kwa yeye. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale makafiri wa Kiarabu walimwambia tunataka ulete Mungu na malaika tuwaone uso kwa uso. So haya maneno yako unasema ni maneno yasaisemwa na wengine waliokufuru. Sio mageni. Mimi ndio unaona hata sioni kitu kigeni kutoka kwako. Yaani unasema mambo yaliyosemwa na wengine waliokufuru kabla yako. Juzi tu Waarabu wale makafiri walimwambia Mtume Muhammad, tunataka ulete huyo Mungu wako tumuone uso kwa uso, na tena andamane na malaika tuwaone uso kwa uso. Sasa wewe chenye unasema kidogo mno. Ni kwa sababu hujui, uko katika giza, uko katika ujahilia. So tunakuomba Mungu akufungulie kwa sababu uko katika ujahilia.
Na ndio maana hiyo kufunguliwa ndo naomba anifungulie.
Kukufungulia ni akufungulie kifua chako, akuondolee ile ukafiri, akuweke hidaya, ukuwe Muislamu. Lakini sio yeye ati akuje ati muonane na yeye.
sababu.
Yaani wewe unataka muje muonane naye. Wewe tunakwambia ukuje kesho mapema. Usije mnakuja hii time ambao wakati tunaitisha maswali, njooni mlete maswali.
Tulikuwa tunauliza maswali.
Amji, mna time ikibaki dakika 2, niko na swali, niko na swali. Kesho njoo mapema. Kuanzia saa 10:30 weka swali hapa. Na huyu kaka anasema yeye anataka Mungu akuje. So hata wewe ukimwambia kuna Yesu, anataka huyo Yesu akuje jioni waongee na yeye.
Ongea na yeye.
Huyu kaka huyu. So unafaa umfunze vizuri kwa sababu yeye inaonekana hata Ukristo hana. Maanake yeye anasema hata ukimwambia mambo ya Yesu anasema huyo Yesu mlete hapa tuongee na yeye.
Sio wewe mueleze.
Sio story.
Hataki hiyo story yako. Yaani wewe unatikisa kichwa hivi, utaleta Yesu hapa waongee na yeye. Hataki hiyo mafunzo. Si uko hapa? Yeye anasema hataki mafunzo. Yeye anataka ulete huyo Yesu hapa aongee na yeye. So kesho mapema inshallah njoo, alafu utaelewa inshallah.
Kesho uje mapema. Time.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.